Karibu katika vipindi vyetu maalum vya maonesho 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam DITF. Ndalini Media, popote tunakufikia. Mimi ni Godfrey Kusolwa, na kwa hii leo tunatembelea Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania GBT, na ieleweke wazi kwamba majukumu yao au jukumu lao kubwa kabisa, ngoja nikuoneshe jukumu lao mama kabisa ni kusimamia na kuratibu uendeshaji wa michezo ya kubahatisha nchini. Kwa hiyo hilo ndio jukumu lao kubwa kabisa, na hivi sasa wanakuambia wanayo kampeni. Kampeni yao hii inaitwa Fichua Tukomeshe Mashine Haramu. Twende basi tuone inakuwaje kampeni hii, lakini tuanze kutembelea baadhi ya kampuni. Zipo kampuni ambazo zinasimamiwa na bodi hii ya kubahatisha nchini Tanzania. Nikuoneshe kampuni hizo.
Mjomba, nimekuita Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, wewe pamoja na timu yako. Nenda mjomba, ukafanye kazi, ukaeneze ujumbe kwa Watanzania kwamba kuna Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania inayosimamia sekta ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Nenda mjomba na timu yako.
Nimeketi WeBet hapa nilipo, wanakuambia odds za ujazo, ushindi wa uhakika. Nazungumza na nani?
Mi naitwa Twaha Ibrahim kutoka WeBet kitengo cha masoko. Karibuni sana.
Asante sana.
Ndio.
Inakuwaje odds za ujazo kivipi?
Odds za ujazo ni kabla sijafikia kwenye odds za ujazo, nikupe tu muhtasari kidogo.
WinBet ya
Yes. WeBet ni mtoto aliyezaliwa kutoka kwa Cleopatra Gaming. Tayari kulikuwa na Cleopatra Gaming, watu wanafahamu, lakini baadaye wakurugenzi wetu wakaona ipo haja baada ya kuona watu kuna uchache wa odds kwenye baadhi ya mataasisi ya ubashiri. Kwa hiyo wakaja na odds za uhakika, lakini hizo odds za uhakika zitapelekwa wapi? Wakamwanzisha mtoto ambaye ni WeBet, ambaye kimsingi huyu anaweza kuwa mtoto sokoni, lakini ni mkubwa kiutendaji kwenye soko la ubashiri, na ndio maana tunasema odds za ujazo na ushindi wa uhakika, kwamba ukibashiri na sisi una nafasi ya kupata odds kubwa tofauti na kampuni nyingine yoyote ya ubashiri Tanzania.
ujazo
Ndio hasa sababu ya kuwa na odds za ujazo na ushindi wa uhakika.
mko kitofauti. Asante sana.
Ndio.
Fichua Tukomeshe Mashine Haramu kwa kifupi sana, sekunde kadhaa hivi, unasema nini kuhusiana na kampeni hii ya GBT?
Ndio. Ndio. Kiukweli nadhani nilipaswa kwanza kuwashukuru Gaming Board Tanzania kwa kutukusanya kwanza pamoja makampuni tofauti tofauti, lakini zaidi kampeni yake hii ya kufichua madubwi ambayo si rasmi. Nafikiri tumekuwa tukiyaona baadhi ya maeneo mitaani kwetu, mengine yamewekwa kwa mangi, mengine kwenye masoko, na imefikia hatua kuna baadhi ya maeneo watu wenye umri chini ya miaka 18 wanashiriki kucheza michezo ile. Kwa hiyo ni nafasi sasa kwa jamii kuangaza sehemu hizo na kuziripoti kwa Gaming Board Tanzania, kwa sababu kwanza wanaotumia kubashiri wako chini ya miaka 18, lakini pia wanakwepesha pato la taifa kwa sababu madubi yale mengi ambayo yako kwenye maeneo ambayo sio rasmi hayajasajiliwa.
Yeah. Tutaelekea baadaye huko kwenye madubu tuone, lakini hapa nimetoka WeBet, wao wanakuambia odds za ujazo.
WeBet, yes. Za ujazo na ushindi wa uhakika.
Basi wakati mwingine tutakutana hapa kuweza kuona sasa nini ambacho kinatokea kwenye hizo odds, matokeo hasa ya ujazo ni nini.
Za ujazo. Yes. Karibuni sana WeBet.
Haya, asante. Bado kutoka WinBet niko kwenye Sokabet hapa, wao wanakuambia amua ushindi wako.
Amua ushindi wako.
Niko na nani hapa?
Upo na Christopher Jonathan Geshaza.
Yeah.
Mimi ni meneja masoko kwenye kampuni ya Sokabet.
Sure.
Huu ni mwaka wa pili sasa.
Ah.
Yes.
Kwa hiyo watu wanaamua ushindi kivipi?
Watu wanaamua ushindi wao Kwa kurisk amount ndogo ya pesa kuanzia shilingi 1. Sisi mteja wetu anaweza kubeti kuanzia shilingi 1 na anaweza kushinda hadi mamilioni.
Ah.
Yeah.
Yeah.
Nini mojawapo ya misingi ya bodi ya michezo ya kubahatisha ni inawaambia washiriki wote, washiriki sio kwa ajili ya ajira.
Yes, yeah, ni kweli kumekuwa kuna athari zimeanza kuonekana za michezo hii ya kubashiri.
Hii ni burudani. Hem, tuambie inazingatiwa?
Vijana wengi ambao hawana ajira wamekuwa wakiona kama hii ni njia moja ya kuweza kupata kipato. Na athari zimeanza kuonekana kwa sababu unakuta mtu ana risk, anatoa hadi pesa yake ya kula ikienda, maana hii michezo ni win or lose. Kwa hiyo unakuta akipoteza basi maisha yake yanakuwa magumu kidogo, anaweza kupata stress hapa na pale. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili pia ya kuwaelimisha Watanzania kwamba bana, hii michezo as long as tunapata pesa kupitia hii michezo, ni michezo ambayo inabidi uregulate, uitumie kama burudani tu, ukiwa na kile kiasi ambacho uko tayari kukipoteza, ndio unashauriwa ucheze michezo hii.
Wito wako wa mwisho, neno fupi kwa kifupi la mwisho.
Neno fupi la mwisho ni kuwakaribisha sana wadau au wapenzi wa michezo ya kubashiri kwenye banda la Gaming Board of Tanzania. Utakuta tupo Sokabet, tupo ndani humu. Karibu sana mdau wa michezo ya kubashiri.
Wanasema GBT fichua tukomeshe mashine haramu. Hii ni mashine harari baada ya kufika kutoka kwa kampuni mbalimbali zinazosimamiwa na GBT. Tumefika hapa tukapenda sana kwanza tuweze kuzungumza na wale wasimamizi wa michezo ya kubahatisha, naye bila shaka atazungumza na sisi na kutupa picha kamili kwamba hizi mashine zipi ni halali na ambazo zisizokuwa halali ni za aina gani. Hebu twende tumsikilize na kumtazama. Huyu ni miongoni mwa watoa huduma katika hizi kampuni za michezo hii ya kubahatisha kutoka katika mashine hizi halali. Yeye anasema nini?
Haya ni madude yana utaratibu, yani madude ni halali kwa maeneo mawili. Unaweza ukayakuta kwenye baa na maduka mengine ya slots yanaruhusiwa kucheza madude. Na madude halali yanakuwa na vibali kutoka GBT, Game Boarding of Tanzania. Na ukiyakuta sehemu nyingine ambayo sio ya halali kuchezeka kama kwa mangi, kwa mama ntilie, unatakiwa utoe taarifa kwenda GBT uwafahamishe, na hatua kali zitachukuliwa kwa wahusika wanaohusika kwenye hilo dubu wanalochezesha. Haifai kucheza kwa mtoto chini ya umri wa miaka 18. Wito kwa jamii ni hii ni burudani, lakini ni kwa watu wazima, sio chini ya umri wa miaka 18. Ukicheza chini ya umri wa miaka 18, hili ni kosa kisheria.
Na baada ya kutembelea kampuni zinazoendesha michezo ya kubashiri ndani ya banda la GBT, tumekutana na baadhi ya wananchi ambao wametembelea katika banda hili. Wao wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Hawa hapa.
Nimefurahi sana. Nimekuja natembelea kila sehemu, maana nimefikia hata hapa bodi ya michezo ya kubashiri. Mimi kama kijana pia nimeangalia, wameshauri kwamba hii sio chanzo cha ajira, michezo ya kubashiri ni sehemu ambayo mtu unapata kufanyaje, kupata burudani, sio sehemu ya kutafuta kipato.
Elimu wamenipa hapa kuhusu masuala michezo ya kubahatisha, madubu yale wasiweke ovyo ovyo, waweke sehemu nzuri, waweke sehemu inayohusika, sio wanaweka sehemu chochoroni, haipendezi. Waheshimu madubu haya, waheshimu michezo yote.
Ndani ya banda hili tumegundua kwamba lipo shirikisho la waendeshaji wa ubashiri wa michezo TSBA. Ni Tanzania hii, na tumezungumza na mmojawapo wa wawakilishi wa shirikisho hili.
Hii ni taasisi inayoundwa na kampuni zinazoendesha ubashiri wa michezo Tanzania. Basi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba kampuni hizi zinafanya kazi kwa uwajibikaji, na tunafanya kazi karibu kabisa na GBT, Gaming Board of Tanzania, kuhakikisha kwamba tunatoa elimu hii kwa wachezaji wetu kwamba wachezaji wacheze kama burudani, wasicheze kama njia ya kujipatia kipato. Basi tunawaasa kwamba wazingatie muda na kiasi cha pesa wanachokitumia, kwamba wacheze kiasi cha pesa ambacho hakitaumiza uchumi wao, na wacheze kwa kiasi, wasitumie muda mrefu kucheza michezo hii, wasishinde katika maduka ya michezo, wasishinde mtandaoni wakiwa wanacheza peke yake, bali wacheze kwa muda fulani tu na kwa kiasi cha pesa wanachomudu kukipoteza. Lakini pia tunawaasa wachezaji hawa wacheze na kampuni zilizosajiliwa hapa nchini Tanzania kisheria kabisa, kwani kucheza na kampuni hizi zinaipatia nchi mapato ambayo ni halali kabisa, kwani wanachama wetu na kampuni zilizosajiliwa hapa nchini Tanzania zinafanya kazi kwa sheria na zinalipa kodi halali.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano GBT, yani Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, Zena Athmani, salamu yake kubwa yeye ni kampeni ya Fichua Tukomeshe Mashine Haramu. Anasema nini huyu hapa?
Ndugu wananchi na watembeleaji wote wa maonyesho ya 48 ya kimataifa ya Dar es Salaam, Gaming Board of Tanzania bado tupo na tutakuwepo mpaka mwisho. Tunawashukuru wale wote waliotembelea katika banda letu la GBT na kupata elimu juu ya mambo mbalimbali ya uhusianayo na michezo ya kubahatisha ikiwemo majukumu ya GBT. Tunaomba wananchi waendelee kuja kupata elimu, lakini zaidi tunaomba wananchi waelimike, wajue kwamba michezo hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo basi waache tabia ya kuendesha michezo hii kiholela, hasa wale wanaoendesha michezo ya dubwi ya mashine. Wajue kabisa wanatakiwa wawe na leseni na wafuate taratibu, na kuna sehemu maalum ambazo zinaruhusiwa kisheria kuendesha michezo hii. Tunaomba wananchi basi waache tabia hiyo na wafike banda la Gaming Board ya hapa maonyesho ya 48 ama ofisini kwetu waweze kupata elimu ili waweze kuendesha michezo hiyo kwa kufuata taratibu zinazotakikana, ili michezo ya kubahatisha iwe na alama ama matokeo chanya kwa jamii yetu na taifa letu kwa ujumla.
Mjomba, nimekuita Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, wewe pamoja na timu yako. Nenda mjomba ukafanye kazi, ukaeneze ujumbe kwa Watanzania kwamba kuna Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania inayosimamia sekta ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Nenda mjomba na timu yako.
Fichua, tukomeshe mashine haramu, ukiziona tuonyeshe. Fichua, tukomeshe mashine haramu, ukiziona tuonyeshe. Tucheze kwa usahihi, sehemu zilizo sahihi, tusicheze vichochoroni, sehemu zisizo sahihi. Tucheze kwa usahihi, sehemu zilizo sahihi, tusicheze vichochoroni, sehemu zisizo sahihi. Fichua, tukomeshe mashine haramu, ukiziona tuonyeshe. Fichua, tukomeshe mashine haramu, ukiziona tuonyeshe.
Fichua, tukomeshe mashine haramu, ukiziona tuonyeshe. Umewahi kusikia Bodi ya Michezo ya Kubahatisha, Gaming Board of Tanzania, GBT? Haijaibuka kama uyoga. Ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria namba 4 ya mwaka 2003. Lengo ni kusimamia na kudhibiti uendeshaji wa sekta ya michezo ya kubahatisha katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu, sasa hivi kumeibuka tabia za watu kuweka slot machines au madubu sehemu ambayo sio sahihi na sio salama. Mashine hizi zinawekwa kwenye baa na maeneo maalum tu yaliyopewa leseni, kutambuliwa na kudhibitiwa na GBT. Sio saluni, sio kwenye magenge, sio kwa mamantilie, sio vichochoroni, wala sio kwa mangi.
Fichua, tukomeshe mashine haramu, ukiziona tuonyeshe.
Na mchezo huu ni burudani tu, sio chanzo cha mapato, wala hauchezwi muda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni. La, Alafu mchezo huu ni kuanzia miaka 18 na kuendelea na si vinginevyo. Ukiona slot machines au dubu sehemu isiyo sahihi, toa taarifa haraka kwenye kituo cha polisi kilichokuwa karibu yako, au tujulishe, wajulishe GBT, Gaming Board of Tanzania, kwa namba 0800 11 0051. Fichua, tujulishe, tukomeshe mashine haramu katika jamii yetu.
Fichua,
Fichua,
tukomeshe mashine haramu, ukiziona tuonyeshe. Fichua, tukomeshe mashine haramu, ukiziona tuonyeshe.
fichua,
Tucheze kwa usahihi, sehemu zilizo sahihi, tucheze vichochoroni, sehemu zisizo sahihi. Tucheze kwa usahihi, sehemu zilizo sahihi, tusicheze vichochoroni, sehemu zisizo sahihi. Fichua, tukomeshe mashine haramu, ukiziona tuonyeshe. Fichua, tukomeshe mashine haramu, ukiziona tuonyeshe.
Haya, fichua. Hayo ndiyo ambayo yamejitokeza katika ziara yetu tulipotembelea Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania GBT, ambao banda lao lipo katika maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam mwaka huu 2024. Na kwa zaidi endelea kufika katika maonesho haya na njoo ndani ya banda la GBT uweze kujipatia elimu mbalimbali kuhusiana na majukumu yanayotekelezwa na bodi hii ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia.